Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye chaneli hii. It's me Teacher Sharak once again kwenye moja na mbili. Na leo kutoka ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kuna tangazo la kuitwa kazini. Ikiwa leo ni Septemba 25, 2024, tangazo hilo linasema kama ifuatavyo. Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma anapenda kuwataarifu waombaji kazi wa nafasi mbalimbali waliofanya usaili kati ya tarehe 5 mwezi wa 11 2023 na tarehe 14 mwezi wa 8 2024 kuwa matokeo ya waombaji kazi waliofaulu usaili huo ni kama yalivyoorodheshwa katika tangazo hili. Orodha ya majina haya pia inajumuisha baadhi ya wasailiwa waliokuwa kwenye kanzidata, yani database, kwa kada mbalimbali ambao wamepangiwa vituo vya kazi baada ya nafasi kupatikana. Waombaji waliofaulu usaili wanatakiwa kuchukua barua zao za kupangiwa kituo cha kazi katika ofisi ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma zilizopo katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwenye majengo ya Dr. Asha Rose Migiro. Masijala ya wazi ndani ya siku 7 kutoka tarehe ya tangazo hili, na baada ya hapo barua ambazo hazitachukuliwa na wahusika zitatumwa kupitia anwani zao za posta. Aidha, waombaji kazi waliofaulu usaili na kupangiwa katika kituo cha kazi wanatakiwa kuripoti kwa mwajiri katika muda ambao umeainishwa kwenye barua za kupangiwa kituo cha kazi wakiwa na vyeti vyao halisi, yani original certificates za masomo kuanzia kidato cha 4 na kuendelea, ili vikisha hakikiwa na mwajiri kabla ya kupewa barua ya ajira. Kwa wale ambao majina yao hayapo katika tangazo hili, watambue kuwa hawakupata nafasi ama hawakufaulu usaili, hivyo wasisite kuomba kwa mara nyingine tena nafasi za kazi zitakapotangazwa. Kwa hiyo sambamba na tangazo hili, orodha ya majina imeambatanishwa ikiwa na majina mbalimbali ya wale wote ambao wamekidhi vigezo ama wamechaguliwa kwa ajili ya kwenda katika kazi hizo. Miongoni mwa kada ambazo zimepewa watu ama wamepatikana watu ni afisa mifugo daraja la pili, afisa mifugo, afisa ustawi na kadhalika. Mwisho kabisa, hitimisho inasema ya kwamba wanaokuja kuchukua barua za kupangiwa kituo cha kazi wanapaswa kuwa na kitambulisho kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho vinavyotambulika ni pamoja na kitambulisho cha uraia, hati ya kusafiria, kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kitambulisho cha mpiga kura ama leseni ya udereva. Kazi yangu ni moja, kukuhakikishia taarifa hizi muhimu zinakuwa karibu na wewe. Endelea kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Asante.